Well, baada ya Billnass kuwa amemtania sana Idris Sultan kuhusiana na hili koti lake la kijani, Idris ameamua sasa kuliuza hili koti lake la kijani ambapo kupitia katika mtandao wa X, yani Twitter ya zamani kule, Idris ameandika nimemalizana na hili koti, nipo tayari kuachana nalo kwa shilingi milioni 10. Sio, unanielewa? So baada ya kuandika katika mtandao wa X, lakini pia alikuja akaandika tena kupitia katika akaunti yake ya Instagram ambaye aliandika hivyo hivyo kwamba nimemalizana na hili koti, nipo tayari kuachana nalo kwa shilingi milioni 10. Sio, unanielewa? So one of the comments ambaye zimemake headline sana katika mitandao ya kijamii of course ni kuhusiana na reaction ya mashabiki wa Idris kuhusiana na hii milioni 10 kwa ajili ya kununua koti tu, sijui unanielewa. Sasa kuna baadhi ya mashabiki pamoja na watu wake wa karibu mbalimbali ambao wamekuja kucomment hapa. So mimi nitakusomea hizi baadhi ya comments. Rushaina alikuja kucomment na kuandika na lile la orange pia usiliache. Idris akamjibu uje unipangie bei bosi. And then kuna shabiki yake mwingine alikuja akacomment akasema mi nataka socks sio koti, nina shilingi 2,000. Mwingine alikuja akamwandikia 30,000 huchukui bosi. Mwingine akaja akacomment akasema afadhali sasa na lile la maua maua, suti ya kijani na hicho kibag usisahau kaka Idris. And then mwingine alikuja akacomment akasema nina milioni 5 bosi wangu, nifanyie hivyo, si unajua hali ni mbaya, nisaidie kaka, sijui unanielewa. Ehe, mwingine alikuja akacomment akaandika 15,000 huchukui, sijui unanielewa. So ukiangalia hizi comments za mashabiki wa Idris, of course wamekuwa wakimtania. As we know, Idris ukiachana tu na kwamba ni mwigizaji, lakini pia ni mchekeshaji. So baadhi ya mashabiki zake nao wamekuja kumkomentia hapa na kumtania kuhusiana na hii milioni 10, sio unaelewa. So mara ya kwanza kuona star mkubwa akiuza kitu chake kwa bei kubwa, as you know, koti hilo la kijani ukiliangalia uwezi ukasema kwamba Idris amelinunua kwa shilingi milioni 10, lakini pia kutokana na thamani pengine na sehemu nzito ambazo Idris ametimba nalo na hili koti ndo limefanya kulipa hiyo thamani ya milioni 10. Of course umeona kwa mastaa mbalimbali Plus One Nigeria na mataifa mbalimbali duniani wamekuwa wakifanya hiki kitu. So kama ulikuwa ufahamu, hizi ni baadhi ya sehemu ambazo Idris Sultan ameonekana akiwa na hilo koti lake la kijani. Koti hilo ameonekana nalo nchi mbalimbali ikiwemo Korea. Of course wafahamu juzi kati wasanii wa Bongo Movie walikuwa Korea kule kwa ajili ya kuchukua mafunzo kidogo. So alionekana nalo, lakini pia alionekana nalo NB Rwanda Extension, lakini pia mbali na hapo 2016 alionekana nalo BBC, lakini pia 2018 alionekana nalo Netflix, bila kusahau 2022 2022 pale alionekana nalo katika kombe la dunia. So ukiangalia hili koti limefika sehemu fulani hivi kubwa kubwa nzito nzito, ambapo ni sehemu nzito nzito ambazo zimemvalue yeye kama msanii. So I just need to know your comment. Unadhani kuna ambaye atakayeweza kufikia hilo dau la hiyo koti la Idris Sultan kwa shilingi milioni 10? Hebu tuambie hapo sehemu ya comments. Mimi naitwa Zakwisha Dalek Rose. Hii ni B Plus Trending, so usisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika YouTube channel yetu.